Tumepata habari saa 6 usiku kwamba Adamu amefariki, lakini niliambiwa alikwenda hospitali kwa ajili ya kufanya check up kidogo. Baada ya hapo, baada ya check up tukaambiwa nilikuwa ni operation ndogo. Sasa haikufanyika na haikufanyika, sijui kama imefanyika au haikufanyika. Kwa hiyo baadaye ndio tumekuja kupata habari kama saa 6 usiku kwa kule sisi watu kule Arusha.
Haikufanyika kwamba imechelewa ama kulikuwa kuna tatizo lolote imetokea hospitali?
Sasa hatujaweza kupata habari kamili kwa sababu ile tueleza kwamba haikufanyika ni leo baada tulipofika pale na kuanza kumfanyia usafi na nini, ndio nimeambiwa kwamba haikufanyika. Ila sasa siwezi kusema lolote kwa sababu mimi sina taaluma ya daktari, lakini nilivyoona ndio hivi nilivyoona. Lakini hali halisi ni kwamba kwa kweli maradhi ya mwanadamu hakuna anayeweza kujua. Kila mtu anaumwa kati yetu sisi wote tunaumwa japo ndani kwa ndani, lakini anapokwenda mtu hospitali akifika lazima amueleze daktari alivyo. Kwa hiyo nafikiri alimueleza, tukiwa tunajua tumewasiliana naye mpaka saa 10 jana, alikuwa jambo kabisa, na amesema yeye anakwenda hospitali kwamba anajisikia vibaya, lakini hali halisi tuliyopata usiku ndio imetuchanganya. Tumeona kama vile maigizo fulani, maanake hatukuamini, lakini kumbe ni kweli mauti ipo tu, hatuna jinsi. Kwa hiyo mjomba wetu tunashukuru kwa kweli, watu wamejitokeza, na hii ndio mwisho wa mwanadamu yoyote yule, na hatuna budi ya kusema kwamba kuna mauti ya mtu mdogo wala ya mtu mkubwa. Sote mauti inaitwa mauti tu.
Tumeambiwa na alikuwa na matatizo ya moyo hapo mwanzo, kabla alikuwa na tatizo hilo.
Labda kama alikuwa nalo lakini hakutuambia. Si unajua huwezi kusema kwa familia nzima, kwa sababu kwanza angelijua kama itatokea hivi labda angelisema, lakini sasa hivi haya yametokea, kwa hiyo hatutakiwi kuyasema kwa sababu yeye angelisema kama angejua kwamba mauti itamkuta, alafu sababu ikawa hiyo. Kwa hiyo kitu cha msingi mimi nafikiri tukubali tu kwamba Mungu ailaze pema roho yake Adamu, na sisi kama familia tunawashukuru wote walioshiriki katika hili, kwa sababu kweli limekuja kwa ghafla, lakini yanatosha kwa maandalizi na sisi binadamu tunashukuru sana.
Adam ni kijana ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu na maisha yake, lakini amekuwa ni mtu wa pekee kwa maana amekuwa ni mtu wenyewe anasema rahimu, ni mcheshi, ni smart, ni handsome, ni say anything, lakini kwa kweli Adam amekuwa ni mtu mmoja wa msaada sana, hata kwa watu wenye shida. Yeye alikuwa tayari wakati wote kutoa msaada wake, kutoa msaada kwa yeyote ambaye anahitaji bila kujali au kubagua mtu yoyote. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana na ni mafunzo makubwa tumeyapata, ingawa kwa umri mdogo ameondoka, lakini amefanya makubwa. Amefanya makubwa na Mungu mwenyewe atambariki na atamweka mahali pema peponi. Kwa hiyo kifamilia tumepoteza mtu wa muhimu sana. We fikiria angekaa miaka hiyo, afikie miaka kama ya kwetu na kuendelea, angekuwa ni mtu mwingine kabisa. Na hata kiongozi wake Mheshimiwa Rais mstaafu JK ambaye ameandika kwenye mtandao ni kwamba amesema huyu kijana alikuwa mcheshi na mchapakazi kweli, maana alikuwa kwenye ofisi yake, ndo alikuwa anafanyia hapo. Baada ya kutoka Foreign Affairs, yeye akaenda kufanya kazi na Mheshimiwa JK kwenye ofisi yake ya binafsi. Kwa hiyo ni mtu alijitoa kijamii katika kazi. Kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa na wengi. Ni tatizo tu la ghafla kwa kweli, alikuwa ni mzima, ni matatizo tu ya ghafla haya labda yanatokea kwa mtu yoyote, lakini basi tulikubali lilivyo na Mungu amrehemu, amweke pema peponi.
Hospitali labda walisema alikuwa na shida gani kabla hajapata moto?
Kule hospitali wanasema ilikuwa ni tatizo la moyo. Kwa hiyo kutokana na tatizo lile ndio wakataka waanze kumsaidia na kumpa matibabu, lakini kabla hawajafikia mahali pa kumaliza matibabu, basi Mwenyezi Mungu akamchukua.
Ameacha watoto pengine, na kwa familia ni mtoto wangapi?
Yeye ni mtoto wa kwanza na ameacha watoto wawili bado wadogo, na kwa kweli inabidi tuwaombee sana, tuiombee hiyo familia. Ameacha mke na watoto wawili.
Mwenyezi Mungu Anawaambia huyo aliyesema itakuwa sababu ya kujengewa nyumba peponi, na hiyo nyumba itaitwa Baitul Hamdi, nyumba ya mja mwenye kushukuru. Hivyo basi hatuna budi tukubali qudratullah. Kijana mwenye umri kama sitakosea miaka 42 ameondoka, bado tegemeo kubwa ndani ya jamii ya Watanzania, lakini hakuna la kusema ila inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo nawapa pole wafiwa, Mwenyezi Mungu awapeni subra katika kipindi hiki kigumu, na hakuna la zaidi kumwombea. Na mambo ya msingi ya kumwombea, tunaweza tukapiga hitma nyingi, lakini kuna vitu vikifanywa vinaweza vikawa ni sadaka ya kudumu. Moja, unaweza ukajenga kisima, unaweza ukajenga msikiti, unaweza ukajenga madrasa. Thawabu zile kwa nia ya kwamba zimfikie Adam zinaendelea mpaka mwisho wa jengo lile. Kwa hiyo nawahusia Waislamu, tunapofikwa na haya majambo tuwe na subra na tusimame kwa Mwenyezi Mungu na tuyafanye atakayomfaa maiti baada ya kuwepo katika alamul barzakh, ule ulimwengu wa kizuizi ambao mwanadamu lau angetaka kurudi, Qur'ani inahadithia angerudi kutenda jema. Anasema lau ingekuwa kuna nafasi ya kurudi, anasema rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kwa hiyo mema ndiyo yanayohitajika mtu ya kufanya preparation ya maisha haya ya ulimwengu wa kizuizi. Na waomba kupitia kifo hiki, vijana, wazee, hakuna jambo jema duniani kama kutenda wema, na wema peke yake ndiyo maisha ya pili ya mwanadamu baada ya kifo chake. Nilikuwa nazungumza na mmoja miongoni mwa wasaidizi pale Maamur, wamenionyesha mpaka eneo ambalo alikuwa anakaa kwa ajili ya kusubiri sala ya Ijumaa. Haya ndiyo maneno tulitaka tuyasikilize na tuyasikie kwa wema wetu hawa wanaotangulia mbele za haki.